Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu na asante. Kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa neno subscribe katika chaneli hii, juu ya kwamba pindi utakapoweza kufanya hivyo itakupa nafasi ya kuweza kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia una nafasi ya kuweza kufanya hivyo sasa hivi kwa kubonyeza neno jekundu lililoandikwa hapo chini neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Hii inakuwa ni nzuri kabisa na fresh kwako, kwa sababu taarifa zote zinakuwa zinakufikia bila kuanza kuzitafuta sehemu kwingine, kuanza kuhangaika kupata taarifa, inakuwa inakufikia moja kwa moja pindi tu ambapo ukiwasha data notification, yani ujumbe unafika kwenye simu yako, bwana, kuna taarifa fulani kuhusiana na kitu fulani, inakuwa inakufikia. Ni kitu rahisi sana kufanya. Fanya hivyo sasa hivi ili usisahau baadaye na kuanza kuhangaika kutafuta taarifa kuhusiana na timu yako pendwa kabisa. Bana, pia una nafasi ya kuweza kuniandikia unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na vinara katika nafasi ya pili kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita. Msimu huu wanakuambia kwamba wanakwenda kucheza mashindano makubwa kabisa. Ni klabu bingwa barani Afrika. Yanga anaanzia hatua ya awali na ratiba ishapangwa, siku tu inasubiriwa masaa kuweza kushuhudia mitanange ikiweza kuanza. Sasa licha ya kuweza kuanza, unafahamu kwamba dirisha la usajili bado liko wazi na likiendelea kuweza kupokea wachezaji, japokuwa ligi kuu inacheza na imeanza na watu wanafanya vizuri kweli kweli, kila mtu akitamba kwa nafasi yake. Sasa Yanga wao wanakwambia kwamba wanakwenda kushusha kifaa kingine kizito zaidi barani Afrika. Hii itakuwa ni usajili ambao pengine kwa Yanga utakosti gharama nyingi, yani utagharimu gharama nyingi, na pengine utakuwa ni usajili ambao utakuwa ni mkubwa zaidi tofauti na ule ambao waliwahi kuufanya wa Aziz Ki. Huyu si mwingine bali ni kijana kutoka DRC ya Congo. Usishangae Yanga na Wakongo ni kama maji ukinywa utayaoga, utayafulia, kila kitu utafanya. Ndio kama Yanga vile na Wakongo wanaruka, watawaondosha, watawaambia warudi kwao, lakini lazima tu kuwepo na Mkongo ndani ya klabu ya Young African. Sio jambo baya, ni jambo zuri kwa sababu kule kuna vipaji vizuri. Sasa Yanga wamedondoka kwenye mikono ya Makabi Lilepo. Najua kwamba hii itakuwa pengine itakuwa kwako sio story ngeni kusikia Makabi Lilepo akidondoka ndani ya klabu ya Young African, kwa sababu ziliibuka tetesi wakati wa usajili kwamba Makabi Lilepo anakuja ndani ya klabu ya Young African kutokana na mwenzie Fabrice Ngoma kuweza kutua wekundu wa Msimbazi kutoka kwenye klabu ya Al Hilal ya kule Sudan. Unaambiwa Makabi Lilepo tetesi zimeanza tena upya, na sasa sio tetesi, ni moja kwa moja inatoka ndani ya viunga vya klabu ya Young African. Unafahamu kwamba Makabi Lilepo kule nchini Sudan, cha kwanza kabisa ameondoka ndani ya klabu hiyo, hayupo kwa sasa, amerudi zake nyumbani kwao DRC ya Congo, huko akijiandaa kuweza kuipokea timu ambayo itakayokuja na ofa nzuri kuweza kuendelea na soka lake. Unafahamu kwamba ni siku kadhaa kwamba Sudan kule kulikuwepo na machafuko na ligi ikaweza kusimamishwa. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Makabi aliweza kurudi zake nyumbani. Sasa unaambiwa klabu ya Yanga ipo katika 90% za mwisho kukamilisha usajili wa Makabi Lilepo kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudan. Inaelezwa kwamba kiongozi mmoja wa ndani ya Yanga tayari yupo nchini Kongo kwa ajili ya kukamilisha usajili huo. Nakumbuka kwamba nilikwambia hapo nyuma kwamba Makabi Lilepo sasa hivi yuko Kongo. Kwa hiyo inavyoelezwa kwamba kuna kiongozi mmoja yupo nchini Kongo muda huu akiweza kushughulikia swala la Makabi Lilepo ili aweze kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Makabi Lilepo aliondoka kwenye kambi ya Al Hilal na kurudi nyumbani kwao Kongo kama sehemu ya kulazimisha uhamisho wake huo uweze kukamilika. Yaani akisema ya kwamba pengine Makabi Lilepo alikuwa amechoka kukaa zake huko chini Sudan kwenye klabu ya Al Hilal, na ndio maana aliweza kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, lakini viongozi wa Al Hilal wakasema kwamba haiwezekani, bado tunakuhitaji kwenye klabu yetu, na ndipo hapo Makabi Lilepo akaonesha kwamba anahitaji kuondoka, ndio maana akarudi zake nyumbani kwao DRC ya Congo kwenda kukaa kwanza kwa muda ajitafakari, na ndipo hapo akapokea ofa kutoka na klabu ya Young African, na sasa unaambiwa kwamba kiongozi huyo wa Yanga yupo pale na Makabi Lilepo akiweza kuangalia kimkataba, je, itaweza kumfaa Makabi Lilepo kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African? Ikumbuke ya kwamba Makabi Lilepo alitoka zaidi ya shilingi bilioni 1 pale kwenye klabu ya Al Hilal. Je, Yanga watamchukua kwa shingapi ndani ya klabu ya Al Hilal? Tusubiri kuweza kusikia taarifa rasmi kutoka kwenye viunga vya klabu ya Young African vitakuja na taarifa ipi kutokana na hizi tetesi zinazozungumzika kuhusiana na Makabi Lilepo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Usisahau kusubscribe. Hii hapa ni Winner Media.